Yaani kupiga kufunga ndo shughuli yako. Ina maana usipofunga bora mimi. Ukifunga bora yeye, ni hivyo. Lakini mipira 50, tuheshimiane bwana.
Milioni 2 kweli tukose?
Tuheshimiane. Mimi sitaki hela.
Kwani
Sio sitaki hela.
Bwana.
nimekosa mwanzoni, ulizungumza nini pale na Pacome?
Yaani
Wakati anaenda kupiga penati ukaa kama kuna maelekezo unampa hivi Pacome.
nijaribu kujibu kwamba ni kujaribu kutoana tu mchezoni. Kujaribu kutoana mchezoni kwamba aone kwamba kuna kipa pale, sio kuna shati.
Kwa tunamjibu.
Aone kwamba bwana kuna kipa hapa. Simenifahamu. Kwa hiyo ni hivyo kujaribu kutoana mchezoni, lakini yote kwa yote tumepoteza mechi.
Umecheza penati ya Stephane Aziz Ki. Wakati anakwenda kupiga, kitu gani hasa ulikuwa unafikiria? Lakini pia ni moja wa nyota wazuri sana.
Mimi naamini unajua penalti akili yake na akili yangu mimi zikienda sawa, naweza nikalaka penalti hiyo moja. Mbili, ni hivyo kufanya kazi.
Kufanya kazi. Ulijua engo ambayo Azizi angeweza kwenda kupiga?
Hamna mambo kujua hapa, hamna kubahatisha hapa, ni kufanya kazi. Nakwambia kufanya kazi ni kazi ambayo tumefanya.
Ilikuwa
Ina maana yule mpira ungeingia, maana si mungesema amefunga. Ina maana basi nisifie basi hata kidogo kwamba nimefanya kazi.
hongera, hongera, umefanya kazi nzuri.
Sio anasifia tu amefunga, hata mimi ambayo nimetoa nisifie.
Save pia ambazo umezifanya, ilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya mechi hii au ni maandalizi tu pia na mechi nyingine Chalamanda?
Mimi nafuatilia mpira.
Yes, nafuatilia. Na wewe ni golikipa mzuri.
Mechi za Kagera nafuatilia. Mechi za Kagera nafuatilia. Kwa hiyo siwezi kukujibu. Mimi kafuata kaangalia mechi zangu, mechi za Kagera. Nachofanya ni kazi yangu, narudia kwamba hii ni kazi yangu. Sio umenifahamu eh? Kazi yangu, wewe nafanya kazi yangu. Mimi sikai darasani, sikai ofisini. Kazi yangu ni hiyo. Mimi nafanya kazi yangu. Kwa lazima nijiandae vizuri ili kazi nikafanye vizuri.
Umejibu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe kwamba hata Pacome mwenyewe anaweza kaogopa kuja kupiga penati. Vipi kuhusiana na kuirudia penati ya Stephane Aziz Ki kama ikitokea Ally Kamwe akisema hivyo?
Mimi sina hofu. Mimi sina hofu. Mimi sina hofu.
Utafanya kile ambacho umekifanya leo hii.
Sina hofu. Mimi sina hofu. Angalia rekodi zangu, angalia rekodi zangu. Nataka nikupe siri moja. Wakati nacheza Madini Sports Club hadi tunakutana na Simba kama sikosei robo finali. Mimi timu yangu ilikuwa haijawahi kushinda dakika 90. Umeelewa? Kipindi kile FA ile, si ndio? Haijawahi kushinda
Dakika 90.
penalti. Kwa hiyo naweza kufanya japokuwa sio mara zote, lakini naamini naweza kufanya.
Kwa mashabiki wa Kagera,
Watuombee sana, tuna kazi kubwa ya kufanya. Yaani tuna kazi kubwa ya kufanya. Bado timu haifanyi vizuri, timu haifanyi vizuri, lakini mimi naamini huu muda ambao wa kuwa pamoja sana. Sisi wakitutegemea pekee yetu sisi wachezaji, inakuwa ngumu. Watu support nao. Mimi naamini nguvu zao na nguvu zetu chama haliendi chini. Mimi naamini tu watu support, bado tuna kazi kubwa ya kufanya.
Mara kadhaa
tutarajie ubora huu,
Sana za chini chini kabisa kwamba timu kama kaachiwa kocha alafu viongozi kama hawaiendelezi timu. Kuna ukweli wote?
Mimi mambo ya uongozi siwezi kujibia. Nauliza mambo ya mechi, nauliza mambo ya mimi, naweza kujibu mambo ya uongozi sijui kwa kweli.
tutarajie ubora huu wa Chalamanda kwa duru hili la pili kwa mechi zifuatazo.
Inshallah, inshallah bado ndio maana nakwambia tuna kazi kubwa ya kufanya sana. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Kikubwa tuendelee kupambana. Kwa sababu ukiangalia mahitaji ya timu, mahitaji ya Yanga, mahitaji yetu. Kwa hiyo ilisababisha ugemu hiyo ngumu. Lakini yote kwa yote tumefungwa, ni mistake zetu zimetufanya tufungwe. Ya, tumefungwa.
Kwa idadi ya goli ambazo umeruhusu kabla ya mchezo, ulitarajia labda mambo yangekuwa magumu kiasi kile?
Sikutarajia, hamna ambaye anatarajia kwamba inaenda kufungwa nyingi au anaenda kufungwa. Matarajio yetu ni kwenda kupata alama tatu. Umeona, ikishindikana basi hata alama moja, lakini yote kwa yote tumepoteza, hatuna namna, tukubali kwamba tumefungwa.
Michezo yenu dhidi ya wakubwa wa Simba na Yanga umeonekana kuruhusu bao nyingi sana msimu huu. Pengine wanawazidi mbali sana, ama pressure ya wachezaji inakuwa ni kubwa, pengine kushindwa kuwa makini wakati mchezo ukiwa unaendelea.
Kitu ambacho nataka nijaribu kusema kwamba unajua kuna utofauti sana, lazima tukubali kuna utofauti. Hizi timu zetu kubwa kuna wachezaji ambao yani ukifanya kosa moja anaweza kukuadhibu. Sisi tuna upungufu wa kuzitumia hizo nafasi. Ina maana angalia makosa ambayo tumefanya yametuadhibu. Lakini sio kwamba wao hawajafanya makosa. Lakini sisi tunafanyaje? Kwa hiyo ndio maana nakwambia muda mwingine ni quality ya wachezaji inasababisha hayo yote, lakini yote kwa yote niwapongeze wametufunga.
Pale ambapo unakuwa na kiwango bora kiwanjani lakini bado unaruhusu goli nyingi zaidi, nini ambacho unatoka nacho baada ya mchezo kama huu kumalizika?
Inaumiza, inaumiza, inaumiza sana kwa sababu unajua mazoezini unafanya kazi kubwa sana. Yaani siku moja mngepata nafasi hata kuja mazoezini muone kazi ambayo nafanya, muda mwingine ungenionea huruma. Nafanya kazi kubwa, tunafanya kazi kubwa sana kama wachezaji. Inaumiza, unarudi kama unapoteza kwa idadi ya magoli mengi. Inakata sana. Lakini yote kwa yote ni football. So si wa kwanza kufungwa hizo bao nyingi. Ulaya unaona, hata hapa Tanzania unaona. Tutarekebisha makosa.
Unajiona wapi sasa? Pengine mzunguko wa pili umeanza, nafasi yenu kwenye ligi kuu si nzuri sana, na nyie ni wazoefu kwenye ligi.
Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Kikubwa tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana, bado hatujachelewa. Ndio kwanza mechi ya 16, bado kuna mechi kibao hapo zipo mbele. Tuendelee kupambana tu, timu isiporomoke.
Bwana, shukrani.
Asante sana.